Kanisa leo limekuwa na mizaa na dhambi imetapakaa katika nyumba ya Mungu.
Waambie majirani wasilie, Bwana amewaandalia mambo mema. Oh, waambie wajipe, oh, waambie wasijinyonge, wasidange, walinivunja miguu wakanivunja na moyo, lakini Yesu akanitia moyo. Walinivunja miguu wakavunja na moyo wangu, lakini Yesu akaniganga moyo.
Jamani, naitwa Chala Chaula maarufu kama Bibi Chala. Nimepokea simu za malalamiko, kuna watu wana perform nyimbo zangu, kuna watu wanawatapeli watu wakitumia kuvaa ubibi, wanawatapeli watumishi wa Mungu kutupia ubibi. Kwa hiyo hivyo vitu ni vitu ambavyo havitakiwi kiukweli. Tunafika sehemu tunaanza kuonekana sisi hatuaminiki, tunafika sehemu tunaonekana kama ni matapeli. Kwa hiyo wewe unayefanya hivyo, ndugu yangu, acha, kwa sababu mwisho wa siku mimi nitakaa ndani, wewe hautafaidika chochote.
Lakini pia hicho chama cha anachokisema Bibi Chala, maana yeye ameipambania hii fani kuifikisha hapo. Wewe unaichukua juu kwa juu unafanya.
Hili limesababisha kuwa watu wajue wokovu ni wa namna hii. Hii ni mizaa katika nyumba ya Mungu. Zaburi sura ya kwanza na ule mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, eli mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Mungu anazuia watu kwenda katika shauri lisilo haki, wala akusimama katika njia ya wakosaji. Mungu anazuia tusisimame katika njia za wakosaji, wala akuketi barazani pa wenye mizaa. Ni ajabu leo kanisa limekuwa katika hali ya mizaa. Ni ajabu leo kanisa limepokea vitu visivyofaa. Kanisa limekuwa ni hali ya kushangaza. Unaweza ukaona huyo ni mwanaume, lakini huyu mwanaume amevaa nguo za kike. Je, na kweli kanisa linaenda wapi? Una watu ukiangalia wanaenda kutoa sadaka zao, mtu ambaye amevaa nguo za kike. Je, Biblia inasemaje? Tusome katika Kumbukumbu la Torati 22 na ule mstari wa 5. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyayo mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Unaweza ukaona kanisa limeruhusu machukizo na watu wanaona ni kawaida. Watu wanatoa sadaka, watu wanafanya vitu ambavyo ukiviangalia unasema kanisa linakwenda wapi? Lakini kwa sababu Mungu amenipa neema, lazima kanisa ligeuke, lazima kanisa libadilike, lazima kanisa lirudi katika asili ile ya kwanza. Kanisa leo limekuwa ni la kizazi kipya. Watu wanafanya wanavyotaka, wanafanya vitu visivyofaa ndani ya nyumba ya Mungu. Unaweza ukaona machukizo yameingia. Ukiona mwanaume yeyote amevaa nguo za mwanamke, anatangaza ushoga. Ni ushoga unaoingia kwa siri. Nimekuwa ninaona waigizaji wengi wamekuwa wakivaa nguo za kike, mawigi na vitu vingine, wakiact kama wanawake. Ile ni element ambayo shetani ameingiza. Yaani maana yake ni nini? Ni roho ya ushoga inaingia katika jamii. Kemeeni. Na nimeona kuna vijana wengine wamekaa kama mashoga, unakuta wanatembelea magari ya kifahari. Hiyo inaonyesha shetani amewapa fedha ili wawaonyeshe vijana kwamba mkiwa katika hali hii mnaweza maisha yenu yakawa mazuri. Kwa hiyo ni roho inayoingizwa kwa vijana wetu wa kiume. Hii maisha, haya maisha mpaka lini? Unaweza ukaona mpaka kanisani sasa na wachungaji wanacheka, wachungaji wanafurahi, wachungaji wanaona ni sawa kuruhusu ujinga wa namna hii. Mungu atawahukumu katika hukumu isiyokuwa ya kawaida. Sasa unapovaa vazi la kike, wewe ni mwanaume, ni machukizo mbele za Bwana Mungu. Ni ibada gani mnakuwa mnaifanya hapo?
Ni mizaa tu. Je, mwanamke unapovaa suruali ambao ni vazi la kiume, wewe ni unafanya machukizo na mbinguni utaingia, kwa sababu vazi la kiume ni suruali. Na ndio maana tunapokwenda haja ndogo tunafungua zipu, tunatoa sehemu yetu ya siri, tunakojoa. Wewe utakapokwenda utatoa nini? Mwisho wa siku utaanza kuna wale wanaosafirigi kwenye mabasi wale, unaambiwa shuka mahali, na hiyo ilikatazwa, lakini zamani ilikuwa unashuka mahali katika msitu, mnaambiwa mwende mkachimbe dawa, ingawa ni uongo nao, kwa sababu hamwendi kuchimba dawa kule, mnaenda kukojoa. Umeona? Alafu ukifika kule wewe mwanamke mwenye suruali unafanyaje? Wanaume wanajibanza kwenye mti hawaonekani. Wewe utajibanza wapi? Kuingia polini mpaka ushushe suruali. Manake hata maumbile hayawaambii kwamba hili ni vazi la kiume, hili ni vazi la kike. Kwa hiyo unapoona mwanamke anavaa vazi la kiume, huo unaitwa utomboi. Huo ni kukataa asili ambayo Mungu amekupa. Unataka kuwa kama mwanaume, ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Lakini kitu kingine nizungumze na Pastor Myamba. Pastor Myamba, nataka nikuambie kama mchungaji wako aliyekuhubiri injili ya kukueleza ukweli, nataka nikuambie ukweli ili usije ukapotea wewe na kanisa lako. Nimeona clip moja hapa na nitaionyesha, hebu itazameni.
Mimi ni HVC and of course babangu wa kiroho ni Pastor Emmanuel Myamba.
Mimi ni HVC and of course nikiingia ibadani siingii mikono mitupu.
Sisi ni HVC, of course Yesu tunaye na tunatamba naye.
Mimi ni HVC and of course ninasifu na kumwabudu Mungu.
Mimi ni HVC and of course nafurahia kazi ya msalaba.
Mimi ni HVC and of course nikija kanisani lazima nije na Biblia, lazima nije na diary pamoja na peni yangu iliyojaa wino.
Mimi ni HVC and of course nikiwa nyumbani mwa Bwana lazima nicheze na kumfurahia Bwana. Lazima nicheze na kumfurahia Bwana. Amen.
Mimi ni HVC and of course silaha yangu ni neno la Bwana.
Mimi ni HVC and of course nitamtumikia Mungu kwa ujana wangu wote na nitaolewa hapa hapa HVC.
Mimi ni HVC and of course Mungu kanibariki mke mzuri hatari sana hapa hapa HVC. So Jumatano njoo ibadani saa 10 jioni, Ijumaa njoo ibadani saa 10 jioni na Jumapili njoo ibadani. Yeah! Jumapili ni saa 1 kamili asubuhi, usikose.
Hii pia ni mizaa, ni maigizo. Sisi tuliookoka hatutakiwi kuingia kwenye vikundi vya maigizo, kuigiza filamu, kwa sababu kuigiza filamu ni roho ya udanganyifu, ni roho ya shetani. Bwana hataki maigizo. Pastor Myamba, Bwana hapendi maigizo. Huu ni ujumbe ambao ninakuletea. Bwana hapendi maigizo. Na hii imesababisha hata kanisa, nimeona hapa mavazi wanayovaa, maigizo yanaendelea mpaka kanisani. Mavazi yasiyo na adabu, mavazi yasiyo na heshima. Uokovu sio huo. Kwani uokovu ni nini ndugu? Uokovu ni badiliko. Tunaokolewa, tunageuzwa nia zetu, maisha yetu yanabadilika. Lakini kusema nimeokoka kwa mdomo, unamkiri kwa mdomo, lakini maisha na matendo yanakataa ya kuwa unaishi katika maisha ya Kristo. Mtu aliyeokoka hawezi kuvaa kimini. Mtu aliyeokoka hawezi kuwa kama hivyo. Mtu aliyeokoka atavaa nguo za kujistiri. Biblia inasema vaeni nguo za kujistiri. Mizaa, unaona mtu anakata kiuno ndani ya madhabahu. Ni mizaa hii, unachezesha kiuno ndani ya madhabahu. Yaani katika kanisa ambalo mimi nalichunga pale Tegeta, huwezi ukafanya ujinga wa namna hii. Ukate kiuno, kate kiuno, kiuno. Huwezi kufanya ujinga wa namna hii. Siwezi kukubaliana na ujinga wa namna hii, na sina utani katika kanisa, kwa sababu hii kazi Mungu hatatudai. Hii kazi Mungu tutatoa hesabu. Wachungaji tutatoa hesabu. Mungu atakwambia nilikuweka pale, nikakuletea watu uwaeleze ukweli, wewe uliwaletea mizaa, uliwaletea maigizo, Uliwaambia watu mambo ambayo hayakuokoa nafsi zao. Yesu alipowaponya watu aliwaambia msitende dhambi tena. Maana yake yale maisha mliokuwa mnayaishi msiyaishi tena. Zile nguo ambazo watu walikuwa wanazivaa katika ukahaba, kujiuza, kuonyesha miili yao nje, wakitembea utupu barabarani, ndio hiyo hiyo ambayo inafanyika ndani ya kanisa. Hakuna badiliko. Wokovu wa zamani sio wokovu wa sasa. Huu wokovu wa kizazi kipya ni wokovu wa kishetani. Jamani, ndugu zangu, rudini katika msingi wa kwanza. Yesu Kristo anarudi. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa 14. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu? Maumbile jamani, yatufundishe kuwa hizi ni nguo za aibu tunazozivaa. Leo hii nywele ndefu anazungumzia Paulo. Leo hii tuna marasta ndani ya kanisa. Marasta, Bob Marley wako ndani ya kanisa. Wako wanacheza huko, wanachezesha nywele zao. Rastaman ndani ya kanisa. Ile Rastaman ni dini. Rasta ya madini. Ile ni dini kabisa. Wanamwabudu Mungu anaitwa Jah. Na kinywaji chao kikubwa ni bangi. Halafu leo tunawaona ndani ya kanisa watu wasiobadilika. Ni kweli kanisa linapokea watu wa kila namna, lakini wanapoingia kanisani wabadilike, wasiwe chanzo cha kuleta wokovu wa hovyo kwa watu wengine, ili watu wajue kwamba wokovu ni huo, ni takataka. Na mimi nazikemea. Pastor Myamba, badilika. Na wewe wanaita sijui kibibi, kibibi sijui cha nani. Sisi hatuhitaji wokovu wa hivyo. Usituletee wokovu wa kijinga wa namna hiyo, na kukemea kwa mujibu wa sheria na neno la Mungu. Katika jina la Yesu, mbadilike. Wokovu sio huo. Na watu mnaosali katika makanisa namna hii, kweli mna haja ya kwenda mbinguni kweli? Mna nia ya kwenda mbinguni kweli? Mna nia ya kwenda mbinguni kweli, wapendwa? Hebu badilika, kanisa badilika. Na kwa sababu Mungu amenipa neema, chochote mtakachokitoa mtandaoni chenye kupotosha kanisa, mtaniona nainuka kukikemea bila kuogopa, bila kujali kitanipata nini. Nitasema kwa mujibu wa neno la Mungu kwamba hiki sio sawa na nitakikemea. Leo tunashuhudia kwamba nyimbo ambazo zisizofaa ziko kanisani. Singeli.
Huko nyuma walinicheka sana, huko nyuma walinicheka sana, konda kidogo mara ona ngoma, kumbe nimefunga mina kuomba Mungu, nimefunga mina kuita Bwana, leo umeshuka umetenda wanashangaa, vingi umenipa waamini wanajua, umeshuka ume. Huko nyuma walinicheka sana, huko nyuma walinicheka sana, konda kidogo mara ona ngoma.
Singeli ni nyimbo za kiuni. Singeli ni nyimbo za vichaa. Singeli ni nyimbo za wavuta bangi. Leo ndizo zinaimbwa kanisani. Unakuta mtu anacheza, amefunga kanga kiunoni, anakata kiuno. Ni nyimbo za kiuni. Hii inaonyesha kwamba wachungaji nyinyi ndio mmeruhusu ujinga huu, na Mungu atawahukumu. Ndio maana Biblia inasema msio walimu wengi, maana mtapata hukumu iliyo kuu. Mtapata hukumu iliyo kuu. Mtapigwa mapigo makuu. Leo kuna vitu vya ajabu vinafanyika. Leo tunapokea mpaka vijana ambao mnawapokea vijana wanaongea kiuni, lugha za kiuni, ndio mnawaleta kanisani. Alafu wanaenda kuhubiri mtaani, wanahubiri kiuni ili wawalete wauni kanisani. Wewe umemleta muuni kiuni, hataokokaje? Wewe umemleta muuni kiuni, hatamjuaye Yesu? Ni mizaa mizaa tu ndani ya nyumba ya Mungu. Watu huwezi ukasema ngoja niwe muhuni niwalete wahuni, ngoja niwe mzinzi niwalete wazinzi, ngoja niwe mlevi niwalete walevi. Haiwezekani. Dhambi ni dhambi, lazima ikataliwe.